Jamus hatujai kuwaona na tuwajui jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo ilibidi kwanza ichukue kama dakika 15 kuwaona vipi wanacheza ili na sisi tuweze kama ile mipango yetu tumepanga vipi inaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tulianza na mfumo wa 4-3-3, lakini nafikiri baadaye tukabadilika, tulikuwa tunacheza holding mbili wakati ambapo tukipoteza mpira. Tunapopata mpira tunakuwa na two offensive ili kuongeza mashambulizi. Lakini kwa bahati mbaya mmoja katika holding wetu afanye kazi ambayo tunaitaka, na kufika mapumziko tumefanya sub. Kwanza Jamus ni warefu, ukiwatizama na high ball zote karibuni walikuwa wana win, lakini walikuwa na changamoto kwenye upande wa kulia na kushoto katika kufanya ulinzi. Kwa hiyo tukacheza 4-4-2, lakini tunatumia flanks za pembeni wa fullback wetu wakawa wanapanda sana kwa kusimamisha chini watu watatu, holding wetu mmoja aondoke pamoja na center back mbili, lakini katika pivot mbili za striker tunapopoteza yeye anarudi ndani ili kupunguza mashambulizi wanapotushambulia.
Kuna swali kwa haya ambayo amesema mwalimu? Asante na washukuru wanahabari. Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.